Yes, BSS Bongo Star Search awamu ya 15 tayari imeshafanyika. Beyond Borders mshindi amepatikana kutoka Congo. Huyu jamaa anaitwa Moses. Wengi tutategemea kwamba Saluh Kulwa huenda kashinda kwenye bwana awamu hii ya 15 Beyond Borders BSS Bongo Star Search, lakini kiukweli ni kwamba yes, mshindi amepatikana kutoka Congo, all the way from Congo, mshikaji akaondoka na milioni 20 za Tanzania ambaye anaitwa Moses, alafu Kulwa akaondoka nambari 2 pale. Yes, wacha tusikilize kauli yake, anasemaje Moses Kulwa baada ya ushindi wa Bongo Star Search awamu ya 15 na kushinda milioni 20, lakini pia yeye ndo nambari 1. Ukumbuke kwamba pia Diamond amekuwa pale kwenye bana grand final kabisa ya BSS pale, lakini pia akatamka kwamba yes, atasainiwa nani pale, Moses pamoja na Kulwa, yani mshindi nambari 1 na nambari 2 atakwenda kusainiwa Wasafi pale. Sasa sijui kama itakuwa kweli au itakuwa vipi. So unajua sometimes maneno huongelewa tu, lakini baadaye kutekeleza ndo huwa ni kipengele kabisa. Huyu hapa mshindi anaitwa Moses all the way from Congo, mshikaji ameupiga mwingi sana, furaha yake anaelezea hapa kupitia Bongo Star Search. Unyama ni mwingi sana, sikiliza huyu.
The winner wa msimu wa 15 Beyond Border sio mchezo, Moses kutoka Congo. Hongera sana brother.
Thank you.
How do you feel?
I'm feeling so good. Namshukuru Mungu.
Yeah. Imekuwa ni safari ambayo ina milima na mabonde, lakini mwisho wa siku umeibuka kuwa mshindi. Lakini pia sio rahisi kuwa mshindi wa Beyond Border ukiwa unashindana na watu zaidi ya 1000.
Yeah. Bro, we came a long way.
Yeah.
Afu ndo mara yangu ya kwanza kushiriki BSS. Afu the kind of love ambayo nimereceive kwa Watanzania imekuwa incredible.
Yeah.
Kwa sababu kuibuka mshindi hapa inabidi uwe umeshiriki mara moja, mara pili ama mara tatu. Ila this is my first time. And then bro,
Your first time, lakini pia your first time unakuwa signed under WCB.
kuwa Tanzania.
Umesahau hiyo?
Bro, why are you talking about being signed? I'm not signed yet, brothers.
Yeah. Lakini boss mwenyewe wa WCB kasema kwamba wewe na Saluh ndio ulikuwa machaguo yake bora kabisa ya kuwasign WCB. Na
Sasa hapa ni kipengele kabisa, kama bosi Diamond amesema kwamba atawasaini mshindi wa kwanza na wa pili, ambapo ni Moses pamoja na Saluh Kulwa. Unahisi itakuwaje pengine pale competition ambayo itakuwa pale, zino kwamba pale kuna Dvoice tayari, kuna Zuchu, kuna sasa hivi sasa kwamba atakwenda kwa pale, kitakuwaje pale? By the way, vibe la Saluh pia ni kinyama zaidi, lakini mwamba huyu amepoa, hana mbwembwe nyingi kama vile Saluh ambavyo amekuwa akionekana pale, kudance kwingi nini vitu kama hivyo, kupandisha kushikisha sauti, yani unyama mwingi sana, lakini mwisho wa siku mshikaji akambulia nambari 2. Je, ushindani utakaokuwa pale Wasafi itakuwaje unahisi? Tuendelee kumsikiliza mwamba anaitwa Moses, atokei Tanzania huyu, anatokea Congo. Mshikaji ameondoka milioni 20, ngeta tu hapa. Tupige makorongo.
nakumbuka siku za nyuma kadhaa alisema kwamba anatafuta wasanii wa kuwasign 6 WCB. Wale 6 basi nyie wawili imekuwa bora kwake.
I mean, let's see what tomorrow brings. So, siwezi kusema hatatekeleza, but tuone kama Mungu anatupeleka wapi na kesho naleta nini. But I'm positive kwa sababu hawezi kuongea mbele ya watu afu ashindwe kutekeleza.
Yeah. Milioni 20 umeondoka nazo mzee wangu.
Ah,
Tukisema Beyond Border unajua tunamaanisha, na kweli milioni 20 zimeenda Beyond Border.
I know, right?
Zimekuja kwako, zimeenda Kongo. Mama ametoka Kongo kuja kukusupport. Hii ni life aina gani nafikiria ulionayo?
I'm so happy sababu alifanya juu chini afike hapa. Ndio vitu vilikuwa vigumu a little bit, but alifanya juu chini na alifanikiwa kufika. So namshukuru Mungu sana. I'm so happy sababu amekuwa support ambayo ilikuwa ananipatia motivation. Wakati namuona hapo anasema no, you don't, sina, I don't have to mess up. I don't have to do something bad. Like I have to focus and make her proud. And I thank God that I did it.
Kwa leo kwa naendelea kule Goma, mambo ya vita na nini, nilisikia kuna kipindi ilifikia mpaka wakawa wanazuiliwa kutoka nje ya nchi raia na nini, lakini mwisho wa siku umemuona mama kafika, amekuja kusupport. It's such a big love.
I know, ya, na mimi namshukuru Mungu kwa hiyo sababu haikuwa rahisi, ila Mungu amesaidia. Rais Samia, tunamshukuru sana mheshimiwa kwa sababu amefanya at least tumepata amani ambayo tunaweza kufanya shughuli fulani fulani, sababu shughuli pia zilikuwa zimefungwa.
Yeah.
Namshukuru Mungu sasa hivi watu wanafanya shughuli fulani fulani na sifa zimrudilie tu Mungu.
Yes, makofi kwake. Mshindi huyu, mshindi anaitwa Moses Tayari kauli yake ni hiyo baada ya ushindi wa Bongo Star Search nambari 1 kabisa mshikaji. Ukiwa unajua kwamba pambano hili bana lilikuwa linashindaniwa na watu zaidi ya 1000, lakini jamaa akapata ushindi nambari 1. Sio rahisi ujue, lakini ni favor ya God, lakini pia bidii na maombi na mambo kibao ambayo pale ndani yanachangia ubora wa mtu kuitwa nambari 1 ama kupatiwa nambari 1 kwenye pambano kama hili. Yes, huyo hapo ni Moses ambaye amechukua nambari ya pili. Mshindi wa pili, I mean Moses amechukua nambari ya kwanza. Mshindi wa pili huyo hapa anaitwa Saluh Kulwa, mmoja kati ya favorite wa kwangu ambao mimi ilikuwa na cheki kila baada ya pambano pale. Unajua bana, huyu jamaa ananibamba kinoma noma, akikupigia pale kwambie wivu, anakupigia ngoma za watu alafu anachanganya na mbwembwe nyingi sana pale. Wivu mama. Oya cheki, nenda pale Bongo Star Search, cheki unyama ambao alikuwa anapiga kwenye performance za kwake mshikaji. Anaitwa Saluh Kulwa. Tusikie kauli yake baada ya ushindi, lakini before that makofi kidogo, makofi wanangu, makofi. Saluh Kulwa, sikiza huyu.
Mshindi wa pili huyu hapa Saluh Kulwa kutoka Mtwara, akaja akashiriki Dar es Salaam, na huyu hapa ameshinda milioni 3, lakini pia ameshinda Most Popular milioni 1, jumla na milioni 4. Saluh Kulwa, hongera sana mzee wangu.
Nashukuru sana.
Hongera sana sana sana.
Shukrani sana Bongo Stars. Mungu ni mwema, Mungu ni mwema.
Wanasema sio poa, yani sio mchezo.
Beyond Borders ilikuwa sio mchezo kabisa.
Yeah.
Tumeliona hilo, tumeona hardship in competition, tumepitia mengi, lakini pia yote kwa yote mshindi lazima apatikane.
Yeah.
So ni jambo la kumshukuru Mungu, lakini pia kuwashukuru wote ambao wametusupport mpaka sasa hivi tumemaliza hili jambo. Yes.
Kuwa
Zombie.
Hongera sana.
mshindi wa pili, Zombie hapo nakupongeza.
Yes, zombie.
Zombie, una neno gani kwa Saluh Kulwa hapa?
Shukrani sana.
Saluh ni most talented, most entertaining artist ambaye tumempata BSS, and mimi naamini, nilimwambia hata yeye bado, yani ye ni noma, ni noma, ni noma tena. And nadhani watu wasubiri after BSS vitu vingapi vinakuja, mtaona na nini. And by the way, kapata nafasi, kakutana na Diamond, kaambiwa kuna hiki na kile na hiki na kile. Baada ya hapa, kwa sababu it's not about here, it's about baada ya hapa kitu gani kinafuata. Nadhani mmemuona Saluh na nyota yake mmeona, na Watanzania wameona, basi ukubwa wake utakuja mwingi zaidi, mtauona mwingi zaidi baada ya hapa. Surprises nyingi zitakuja. Mimi naamini sana kwake, naamini ana kipaji, naamini ni msanii mkali, naamini anaweza kufanya vitu vikubwa.
Huyu ni producer S2 Keys na ni moja kati ya majaji ambao walikuwa pale BSS, unajua bana, pamoja na Madam Rita pale, unaona akina Master J mwenyewe pale, vitu kama hivyo. Sasa anamkubali sana Saluh Kulwa kipaji ambacho anacho, na mara nyingi tulikuwa tukicheki kwamba producer S2 Keys ambaye pia ni jaji hapa kwenye BSS ni kwamba alikuwa anamkubali sana, kumpatia ushauri, moyo, vitu kama hivyo. Mambo anaenda kama kaa. Msikilize mwamba anaendelea kuzungumza hapa baada ya ushindi wa Saluh Kulwa kuchukua nambari 2.
Na ni mbonge moja la entertainer, ni mbonge moja la msanii, so tusubiri.
Diamond anasema alikuwa anakwambia kwamba hawa ndio washindi wake. Ni kweli kwamba ashakwambia?
Yeah, mimi nilikuwa najua before hata leo, toka mwezi uliopita. Yeah, toka mwezi uliopita. Huyu anajua, mimi nimemwambia huyu anitumie nyimbo zake before hata kabla hata even.
Kwamba Saluh na Moses.
Toka anafanya rehearsal.
Yeah.
So mimi najua. Nilikuwa najua, siwezi kuambia.
Noma sana. Bwana, kumbe wewe ulikuwa ni chaguo la Diamond Platnumz since day one yani.
Hii ndo naijua sasa hivi.
Unajua?
Ndo naijua sasa hivi.
Unasikia hapa anasema Zombie na Diamond pia alisema kwamba wewe na Moses ndio ulikuwa machaguo yake, lakini pia imetokea mmeshinda.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Noma sana. Hongera ni nyingi.
Yeah.
Direct unaenda
Huyo amemsalimia ni Salma Jabir, pia alikuwa kwa pale kwenye Bongo Star Search, ni majaji waliokuwa pale. Yes, anakubali pia kipaji cha dogo, ni hatari sana. Alafu unasikia exclusive kabisa kwamba Umwamba ni favorite wa Diamond kabisa. Kwa hivyo SI mshikaji anapoingia pale WCB Wasafi pale apigiwe mabiti pale na S2 Keys, alafu Eliza mixes, itakuwa nyama sana. Mimi mwenyewe nitakuwa shabiki namba moko kama kawa hizi kama kawa. Je, wewe itakuwaje? Sikiliza mwamba.
Kusainiwa WCB. Pale kumekuwa kuna mapungufu kadhaa ya wasanii ambao wameshaondoka pale na kumeonekana kuna magepu pia ambao yapo, lakini wewe na Moses mmeenda kufill hayo magepu. Unajisikiaje pia kuwa hapo na kwenda direct kabisa kuwa mshindi wa BSS, lakini pia kuwa mshindi umeshinda na kwenda kusainiwa kwenye lebo kubwa ya WCB?
Kama nilivyosema ni ndoto ya kila msanii Tanzania kupata nafasi hii ambayo nimeipata leo, ambayo ni direct kutoka Bongo Star Search.
Yeah.
Kwanza ni kushukuru sana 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 platform ya Bongo Star Search kwa kutufikisha hapa, kwa sababu bila nyinyi tusingefika hapa, naona tusingepata hichi.
Yeah. Kabisa.
So ninachojisikia sasa hivi Ni kama nimetimiza ndoto yangu ambayo nimekuwa nikipambania, nimetimiza ndoto yangu ya kuwa msanii. Sasa hivi ndio naanza kujisikia kama msanii sasa. Yes.
Diamond anasema kwamba baada ya hapa atapata kikao cha wewe na Moses. Unafikiri hicho kikao kikiandaliwa utaenda kuongea nini na Diamond ambaye ataenda kuwa bosi wako muda sio mrefu?
Ajenda za kikao hutolewa na tajiri. So tusubiri kikao kitakuwa kinahusu nini.
Yeah.
Yes.
Noma sana bwana, mzee wangu hongera. Nafikiri huu ndio muda ambao ulikuwa unausubiria kwa hamu.
Yes, I bana, ndo hiyo exclusive kabisa kupitia Bongo Star Search kwa hisani yao. Video hii hapa tunaicheza, haina gavanga, sisi tunapiga tu ma reaction video vitu kama hivyo, lakini kukuletea wewe ambaye na kukuhabarisha wewe ambaye ulikuwa kufahamu nini ambacho kimejiri, tayari umeshafahamu msimu wa 15 Bongo Star Search zino kwamba way back 2016 ilianzaga huko na Madam Rita, vitu kama hivyo, unakumbuka? Yes, I mpaka sasa hivi bado inaendelea kutoa vipaji vikubwa, bado inaendelea bana ku mentor watu, wasanii, vitu kama hivyo, watu mbalimbali pia tumewajua akina Hamisi BSS kupitia Bongo Star Search. Ni vipaji ambavyo tumevijua kupitia Bongo Star Search. Kwa hivyo ukisikia Bongo Star Search ujue kwamba ni moja kati ya majukwaa makubwa sana ambayo inapatia nafasi wasanii kuonesha vipaji vya kwao. Lakini pia yes, watu wengine wafadhili wanaonaga watu kupitia Bongo Star Search na kuwachukua na ku yes, kuna cha talent za kwao. Zero unaona tayari hapa hivi Diamond ameshawachukua Moses pamoja na Saluh Kulwa, wanaenda ku fill the gap ambayo kidogo ilikuwa imetokea pale Wasafi. Wazino kwamba kuna wasanii ambao waliondokaga pale, akina Mbosso tayari ashaondoka pale, unaona? Yes, so wanaenda kufill hiyo gap, alafu tuone unyama ambao utakuwa pale. Mimi mwenyewe balaa ambalo nalijua kutoka kwa Saluh Kulwa pamoja na Moses ni kubwa sana. Kwa hiyo yes, hii ni promise ya moja kwa moja kwamba hakuna jambo dogo ambalo wataenda kulifanya pale ndani ya Wasafi. Let me see what you think in the comment section, niambie maoni yako kuhusiana na unyama mwingi ambao umeuona kupitia Bongo Star Search. Moses Kulwa, Moses na Saluh Kulwa, nani unamkubali zaidi? Mimi naitwa Captain Nyota, subscribe hapa kwenye YouTube channel ya kwetu, unyama uendelee kama huo, sio bana. For now, I'm out.
Ajojo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.